Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa utafiti uliofanyika hapa nchini Tanzania katika jamii ulionyesha kuwa 7% ya Watanzania wanaishi na ugonjwa wa figo ambao kwa kiasi kikubwa unahusishwa na ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, ugonjwa wa sukari na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe rai kwa wananchi kupima afya mara kwa mara, kwani kwa kuchelewa kutambua tatizo la afya madhara yake ni makubwa na gharama kubwa ya matibabu, na gharama inakuwa kubwa ya matibabu.
Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nachukua nafasi kuipongeza serikali kwa kujengwa kwa hospitali za mikoa. Je, ni lini hospitali hizo za mikoa zitaanza huduma za dialysis? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la pili, kwa kuwa serikali imekiri kwamba gharama za matibabu ni ziko juu, je, nini kauli ya serikali juu ya kuwasaidia wale wananchi maskini ambao hawana uwezo wa kukidhi gharama hizo za matibabu? Asante sana kwa kunipa nafasi.
Waziri.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza naomba nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo anashirikiana na wabunge wa mkoa wa Manyara kufuatilia shughuli mbalimbali za afya katika mkoa huo. Mheshimiwa, swali lake la kwanza linasema kwamba kwenye hospitali zetu za mikoa huduma hizo katika bilioni 290.9 ambazo Rais wetu Dr. Samia Suluhu amezileta, zimetumika kununua vifaa kwa ajili ya dialysis kwa hospitali zote za mikoa, na hata mkoa wako wa Manyara vifaa tayari zimefika, na nategemea mpaka sasa kazi hiyo imeanza na watu wanapata huduma pale. Lakini swali lake la pili, swala la gharama, ni kweli ni gharama kubwa sana kwenye eneo la kutibu figo, na nilisema juzi hapa tunafikiri kwamba bei yake inaweza ikashuka kuanzia 90 hadi 150,000, hapo inawezekana kushusha, lakini kuna utaratibu wa exemption kwa watu ambao wanashindwa kulipa. Kama yuko kule Manyara kwenye kata yake akiwa na barua ya mtendaji wake wa kata, akifika hospitali anastahili kutibiwa bure.